Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, vile vile al-Imamu An-Nasai katika sunani yake. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema ya kwamba akhir nadharatin nadhartuha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani jicho la mwisho kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mgonjwa, yupo katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha, anafungua pazia, anaona Waislamu wapo msikitini. Anasi anapiga macho, anamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia kwamba ndiyo ilikuwa jicho langu la mwisho kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wannasu sufufa khalfa Abi Bakar radhiallahu anhu, watu wapo nyuma ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Kipindi hicho Mtume sallallahu alayhi wasallam amezidiwa, anawaambia watu, anamwambia Mama Aisha radhiallahu anha, mwambie Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu awaswalishe watu. Abu Bakar akapita sehemu ambayo alikuwa anasimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna ishara kubwa, kuna mazingatio makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa, hajiwezi, anamteua mtu kwamba achukue nafasi yake. Hii ni ishara kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa awe Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Na waumini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakubaliana ya kwamba khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa awe Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakar amesimama kwenye mimbar, maswahaba wamejipanga swafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata kaunafuu kidogo, anafungua pazia. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anataka kurudi nyuma ili Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue nafasi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfanyia ishara, baki hapo, baki hapo, endelea waswalishe watu. Allahu akbar. Abu Bakar radhiallahu anhu akawaswalisha watu. Na siku hiyo akafariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas, wa dhalika yaumal ithnaini, tukio hilo ilikuwa ni siku ya Ijumaa tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka dunia. Kaondoka dunia, kafikisha aliyopewa na Allah. Amana kaifikisha. Wewe amana unaifikisha? Wewe ni Muislamu, yatakiwa wewe Muislamu jina tu, kwamba unaitwa Abdallah, unaitwa Ramadhani, unaitwa Shaabani, wewe ni Fatuma, wewe ni Khadija, wewe ni Rukia, huswali. Unakaa jirani na msikiti hauswali. Huwa najiuliza kwa nini watu wengi wanaokaa karibu na misikiti hawaswali? Hawaswali. Unakuta mtu anatoka mtaa wa pili, mtaa wa tatu, anaenda msikitini. Mtu ambaye yeye na msikiti ni pua na mdomo, lakini haswali. Una udhuru gani? Utamwambia nini Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, wewe ni Muislamu, Allah amekuumba ni kwa sababu ya ibada, hamna lingine. Haya mengine, panda teremka, kutafuta riziki, kuoa nini, haya ni mambo mengine, lakini kubwa kubwa lengo la kuletwa hapa duniani ni ibada. Yatakiwa uzingatie, ujitambue kwamba mimi kuleta kwangu ni kwa sababu ya kitu fulani, si kuja kucheza. Allah anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna turjaun. Yani mnadhani kwamba hapa duniani mmeletwa tu kimchezo mchezo tu, mnakuja mnacheza tu, nyinyi ni mipira tu masaa 24, nyinyi ni karata tu, nyinyi ni draft tu, nyinyi ni visoro tu, nyinyi ni zuna tu, nyinyi kwenye kahawa muda wote tu, hamna muda wa kusoma Qur'an, hamna muda wa kujifundisha dini. Ndio mnadhani.
Ndio lengo hilo, wa annakum la turjaun, kwamba hamtorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua tahadhari Muislamu, fanya ibada, rejea kwa Allah. Allah atupe mwisho mwema. Nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.